Mzigo unaanzia hapa. Kuna binti mchekeshaji anaitwa Sara, anawachekesha wanakijiji kwa stori zake. Wanakijiji wakawa wanafurahi kinoma noma, maana binti alikuwa na kipaji cha hali ya juu cha kuchekesha, yaani ukimpa nafasi ya kuongea naye lazima ucheke ninavyokwambia. Upande mwingine unamuonyesha mwamba mmoja ambaye anaitwa Desmond, yupo anaongea mambo yake ya kibiashara. Kipindi anaongea, mara anadondoka chini, anapata mshtuko wa moyo aisee. Anachukuliwa mkuku mkuku na kupelekwa moja kwa moja mpaka hospitali. Alipofika hospitali, daktari akawa anamwambia, Desmond, hali yako ya moyo si nzuri. Baada ya daktari kumwambia Desmond kwamba hali yake ya moyo sio nzuri, Desmond akamwambia, mbona daktari nafuata kila kitu ambacho unanishauri na kwa nini moyo wangu hauponi? Daktari akamwambia, inawezekana unafuata kila kitu ila uzingatie vitu vidogo vidogo. Desmond akauliza, vitu vidogo vidogo kama vipi? Daktari akamuuliza, mara mwisho wewe kucheka lini? Desmond akashangaa, kucheka inaingilianaje na matatizo yangu ya moyo? Daktari akamwambia, kweli inaweza ikaingiliana kwa sababu kama hauna furaha moyo wako huwezi kufanya kazi vizuri, inabidi uwe na furaha. Desmond, umekuwa mtu wa majonzi, mawazo, hasira, huna furaha kabisa. Hakikisha unapata nafasi hata ya kucheka mara moja kwa siku, itakusaidia sana na inaweza ikapelekea moyo wako ukafanya kazi vizuri. Desmond akawa anasema, kwa hiyo nipite mtaani nicheke kama mweu? Dokta akasema, hapana, usio ucheke kama mweu, ila ukipata nafasi ya kukuchekesha ndio itakupelekea zaidi moyo wako ufanye vizuri kabisa, yaani moyo wako usiwe na matatizo. Furaha nayo ni amani ya moyo, kwa hakikisha una furaha, unafurahi. Upande mwingine wa binti Sara ambaye ni mchekeshaji yupo kijijini kwao, mara anakutana na mumewe. Mumewe amekuwa akimnyanyasa Sara kinoma noma, yaani Sara akitoka kutafuta hela zake kwa ajili ya kuchekesha, yani akichekesha watu akimpa pesa, huyu mumewe alikuwa anachukua pesa zote tena kwa ubabe wa hali ya juu aise. Mwamba amekuwa akimnyanyasa binti muda mrefu sana, binti hana la kufanya, maana Sara ni binti mnyonge sana na binti mkarimu kinoma noma. Huu upande wa Desmond, huyu mwamba ambaye ana matatizo ya moyo akawa anamhadithia rafiki yake kwamba daktari kamwambia anatakiwa acheke ili aweze kupata nafuu. Rafiki yake akawa anasema inawezekana, maana kaka wewe sikumbuki mara mwisho lini ulicheka au ulikuwa una furaha, ni muda mrefu sana. Maana wewe Desmond mwanangu, muda wote upo serious serious yani. Mwamba Desmond akawa anasema kwa hiyo nicheke cheke tu mtaani kama chizi. Huyu mwamba akawa anasema hapana, unatakiwa labda utembelee hata show za comedy au uangalie vituko, inaweza ikakusaidia ukacheka, au utafute mtu ambaye anaweza akakufurahisha. Desmond akasema ah, hiyo haiwezi kufanya kazi, achana nayo kabisa. Sasa leo kwa binti Sara akawa kwenye shughuli zake za kila siku za kuchekesha ili aweze kupata kipato, na binti Sara alikuwa anachekesha kinoma noma mpaka kijiji chote kinacheka kwa ajili yake, maana alikuwa katenga sehemu ambayo watu wanakuja ili waweze kucheka na yeye ndio mchekeshaji. Sasa leo inamuonyesha mwamba Desmond yupo kwenye gari lake na gari yake imemharibikia, akaamua kusogea sehemu ili aweze kutulia na aweze kumsubiria fundi, maana akampigia fundi, maana nasikia watu wanacheka sana yani. Ile kuangalia hivi anamuona binti mmoja ambaye anaitwa binti Sara ambaye ni mchekeshaji. Huyu mwamba akamwangalia, mwamba akaamua kumuita na kumuuliza unaitwa nani? Huyu binti akasema naitwa Sara, mimi ni mchekeshaji wa kijiji. Kama wewe ni mchekeshaji, shika hii business card yangu, kuna kazi nataka unifanyie na nitakulipa vizuri sana. Basi akampa binti na binti akachukua ile business card. Mwamba akaamua kuondoka na binti akaamua kurudi mpaka nyumbani. Alivyorudi nyumbani binti Sara moja kwa moja akakutana na mumewe, akawa anamuuliza hela ziko wapi ambazo umepata huko kwenye show ya kuchekesha. Binti Sara akasema mimi sina hela aisee. Huyu mumewe akamfokea kinoma noma, na ilivyofika usiku mumewe akawa na search mabegi yani mpaka akakuta hela. Binti Sara alivyojaribu kumzuia huyu mwamba akampiga yani, akampiga kinoma noma binti Sara na akaamua kuondoka na zile pesa zote yani. Huyu mwamba amekuwa akimnyanyasa binti kipindi kirefu sana. Yani binti anatafuta hela, huyu mwamba anachukua hela zote. Ndio hivyo tena, yani mwamba amekuwa akimtesa sana binti. Baada ya muda binti Sara akaamua kumpigia mwamba Desmond ambaye alimpatia business card yake mchana. Alipompigia huyu mwamba akapokea simu na kuanza kumfokea, wewe unapigaje simu usiku? Eh? Huu ndio muda sahihi wa kumpigia mtu? Hebu acha upumbavu. Mwamba akakata. Binti akabaki na kusema, bwana nifokee jamani. Eh? Kwa nini anifokee? Basi kesho yake binti akaona mambo yasiwe mengi, akaamua kutimba ofisini kwa huyu mwamba Desmond. Alivyofika huyu mwamba akamwambia karibu. Fika huyu mwamba akamwambia karibu. Binti Sara akamwambia ulinipatia business card yako nikaona unapofanyia kazi nikaamua kuja, maana nilikupigia usiku ulinifokea kinoma noma. Huyu mwamba akamwambia hivi wewe unaweza ukampigia mtu usiku kama ule kwa ajili ya mambo ya kibiashara? Hebu kuwa serious. Basi binti akasema nisamee. Mwamba akasema nitakupa kazi na kazi yenyewe nataka unichekeshe ndani ya wiki moja na nitakulipa milioni 2 ukifanikiwa kunichekesha. Huyu binti Sara akaanza kucheka na kusema he he, unanipa milioni 2 kwa kazi nyepesi kama hiyo? Ah, kumbe wewe unijui wewe. Mimi nitakuchekesha na hela yako itaenda bure, maana mimi nachekesha kijiji kizima. Huyu mwamba akasema sitaki maneno mengi, kama unakubaliana na hii ofa yangu basi tusaini mkataba. Ndani ya wiki moja unatakiwa unichekeshe, ukifanikiwa tu basi nakupa milioni 2. Huyu binti Sara anaona hii kazi ni nyepesi sana ya kuchekesha, maana anajiamini yeye ni mchekeshaji hodari, na sisi tunajua kazi ya kumchekesha huyu mwamba si kazi nyepesi, maana na kipindi kirefu sana hajacheka mpaka moyo wake umepata matatizo, na daktari akamshauri apate sehemu ya furaha ili aweze kucheka ili moyo wake uwe sawa. Mwamba akamwambia ukishindwa kazi unarudisha hela yangu, umesikia binti? Binti Sara akasema ah, hilo jambo limeisha, tuanze kazi. Ulivyoingia usiku, binti Sara akamshirikisha Kisha mmewe kwamba amepata kazi ya kuchekesha na atalipwa milioni 2. Huyu mmewe akasema, "Milioni 2? Mimi nakwambiaje, mke wangu wewe nakukubali, na hiyo milioni 2 utachukua. Kama unaweza kuchekesha kijiji kizima, huyo mpumbavu lazima uchukue milioni 2 yake. Na kwanza hapo inabidi akutumia advance, mwambie akutumia advance." Huyu binti akasema, lakini mimi naogopa. Mumewe akamwambia, usiogope, nenda bwana mke wangu. Basi binti bila ajiza akampigia mwamba na kumwambia kwamba amekubali kufanya hiyo kazi, na binti akamwambia kama unataka nifanye hiyo kazi nitumie kwanza advance. Mwamba Desmond akasema haina shida, nitumie akaunti yako namba niweze kukutumia advance. Mimi sina mapepe, shida yangu tu nichekeshe ndani ya wiki moja, na ukifanikiwa utapata pesa nzuri sana, ila ukishindwa utarudisha pesa zangu zote. Mwamba akamtumia binti mzigo wake wa advance, yani du, hichi ni kisanga wanangu, hii ni noma noma yani. Basi ilivyofika asubuhi, binti mapema sana akatinga kwa mwamba yani ili aweze kuanza kazi rasmi. Mwamba akamwambia mbona umechelewa? Binti akasema kulikuwa na foleni aisee. Mwamba akamwambia ingia ndani ya gari, ndo kazi yako imeanza rasmi. Kama unakumbuka, huyu binti kazi yake ni moja tu, kumchekesha huyu mwamba aisee, ili aweze kucheka, na huyu mwamba ni mgumu kinoma noma kucheka, sijui kama binti atafanikiwa. Basi binti akaanza kazi yake leo, na wakiwa sebleni, Desmond alikuwa na rafiki yake. Mara binti akaja akiwa amevaa nguo za kiume huku akiimba, yani mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii, nikienda jela narudi na mahela, hela sio hela, ni majani ya mpera. Huyu mwamba akawa acheki kabisa mwamba Desmond, lakini rafiki yake akawa anacheka kinoma noma, lakini Desmond uso wa mbuzi yani acheki kabisa yani, mpaka akaamua kumfukuza binti na kumwambia wewe unafanya nini hapa? Nimekuajiri huyu unichekeshe, lakini unapiga piga kelele. Akawa anaendelea kuimba tu, lakini mwamba alikuwa acheki kinoma noma yani, ila rafiki yake pembeni alikuwa amecheka. Mara mwamba kumwangalia binti vizuri akagundua kwamba amevaa nguo zake. Mwamba Desmond baada ya kujua kama huyu binti amevaa nguo zake, basi Desmond akasema naomba utoke hapa na ukavue nguo zangu mara moja. Yani binti Sara licha ya juhudi zake zote na kipaji chake cha kuchekesha, lakini mwamba alikuwa acheki wala havimchekeshi yani. Mwamba ameweka sura ya mbuzi yani, sijui alipata tatizo gani, sijui amepata tatizo gani mpaka amepelekea hali yake hii ya kutocheka cheka yani, sijui amepata tatizo gani mpaka inapelekea hali hii yani, huyu mwamba acheki kabisa yani. Lakini binti alikuwa mcheshi yani, mpaka nyumba nzima inacheka, hadi walinzi, wafanyakazi, kasoro Desmond tu ndio alikuwa acheki. Huyu mwamba sijui ana tatizo gani. Sasa leo binti akiwa anaendelea na juhudi zake za kumchekesha huyu mwamba, kipindi anaendelea kumchekesha mumewe akawa amekuja mjengoni yani, akawa analeta fujo kinoma noma yani, na kusema mke wangu yuko humu ndani, naomba atoke haraka sana, mwambie mumewe namsubiri. Baada ya kusikia sauti ya mumewe akatoka nje mara moja na kumkuta mumewe na kumwambia umefuata nini hapa? Wewe ufikiri mimi kule kijijini nitaishije? Wewe umekuja kuchukua hela huku na hujarudi hadi leo. Umesema kumchekesha mtu ndani ya wiki moja, lakini leo ni siku ya sita, hata simu unipigii wala hela hujanitumia hata ya kula, nitafanyaje? Huyu binti akaona huu mwamba anaanza kumzoea yani, akaanza kumchapa kibao. Sasa binti baada ya kuona mumewe anapiga kelele sana na anaweza kumharibia kazi na akakosa hela, akaanza kumchapa kibano yani, alimchapa kinoma noma yani, akaanza kumpiga makofi mumewe yani kisawasawa, mpaka mumewe akawa amelala chini. Binti alimchapa kinoma noma. Kipindi anampiga mumewe, kumbe Desmond alikuwa nyuma anaangalia hilo tukio. Basi Desmond baada ya kuona binti anampiga mumewe akawa anacheka kinoma noma yani, akawa amecheka mpaka analia, mpaka binti na rafiki yake Desmond wakawa wanashangaa, huyu mwamba leo amecheka tena, amecheka mpaka analia. Basi binti akaona mambo yasiwe mengi, akaendelea kumchapa huyu mumewe, alimchapa mpaka mumewe akaona mambo yasiwe mengi, akaamua kukimbia asije akaniua huyu mwanamke, maana leo amekuwa na nguvu za ajabu yani. Baada ya tukio hilo, binti akaamua kumfuata bosi wake ambaye ni Desmond na kumwambia hatimaye umecheka, sio rahisi kabisa, yani hii kazi ilikuwa sio rahisi, mpaka leo umecheka, nashukuru Mungu. Mwamba Desmond akasema acha tu. Binti akamuuliza kwani bosi, nini kilitokea mpaka ukawa ucheki na hujacheka kwa muda mrefu mpaka ikapelekea unapata matatizo ya moyo? Shida ni nini mpaka umekuwa mtu ambaye hauna furaha, majonzi muda wote na makasiriko? Mwamba Desmond akamhadisia kwamba siku moja alikuwa anaongea na mkewe kwenye simu, mara mkewe akalipukiwa na gesi na mkewe alikuwa mjamzito akafa hapo hapo. Basi toka siku hiyo ikapelekea yeye akose furaha kabisa yani maishani mwake. Da, binti alimpa pole. Hapa tunajua kwamba Mwamba Desmond amekuwa mtu wa majonzi, sio mtu wa kucheka, na amekuwa mtu ambaye hana furaha kwa sababu mkewe alikufa yani, na alikufa kifo kibaya sana, na kipindi anakufa alikuwa na mtoto tumboni. Kwa hiyo ndio ikapelekea mpaka mwamba amekosa furaha kabisa yani na tumaini. Basi binti akampa pole. Toka siku hiyo mwamba akawa na furaha kinoma noma, mpaka daktari akamwambia afya yako imeanza kuimarika, na kama kuna kitu kinakufanya uwe na furaha hakikisha hicho kitu haukiachi, kitakusaidia sana. Sasa huyu mwamba Desmond toka siku hizi aanze kufurahi na kucheka, mpaka ameanza kukumbuka matukio ya nyuma ambayo zamani alikuwa hayamchekeshi binti alikuwa akifanya, lakini sasa anacheka vizuri tu.
Yani mwamba amekuwa na maisha ya furaha siku hizi, anacheka na furahi, hata afya yake imekuwa nzuri sana. Maisha yakazidi kwenda mpaka binti akamaliza wiki yake moja na mwamba akamlipa, na mwamba akaamua kumrudisha mpaka nyumbani kwao, ambapo ni kijijini kwao.
Kwao.
Binti akarudi mpaka kwake. Alipofika kwake leo hii akakutana na mume. Mumewe akanamwambia, aha, siku ile umejifanya mjanja kunipiga mbele ya bosi wako, si ndio? Haya, naomba hela, naomba hela ulizozipata huku. Binti akawa anagoma kutoa pesa. Mumewe baada ya kuona mkewe anakuwa mgumu kutoa pesa na ajifanya kiburi, anataka kupigana naye, mwamba akachukua kisu na kumchoma binti yani da. Binti akadondoka pale chini na kukosa msaada, na mumewe akachukua zile pesa akakimbia nazo. Yani binti ameingia matatani, yani bora hata asingerudi yani. Baada ya muda shoga yake Sara akaja na kumkuta binti amedondoka chini na damu zinatapakaa. Akaamua kumpigia Desmond na kumwambia kwamba Sara amechomwa kisu aisee. Mwamba akafika mpaka pale akatia timu kumchukua binti na kumpeleka hospitali mpaka hali ya binti ikawa sawa yani. Na yule mumewe akapelekwa polisi na kukamatwa na kushtakiwa kesi ya kutaka kumuua mtu yani. Basi toka siku hiyo Mwamba Desmond akaamua kumchukua binti na kuishi naye pamoja. Mwamba Desmond akawa na furaha yani, akawa hana majonzi, mtu wa makasiriko, na siku hizi maisha yake yamekuwa mazuri sana.
Sio
Bwana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare mwanangu.